Alikuwa ni mfanyabiashara wa mazao ya kilimo na makazi yake yalikuwa jijini Dar es Salaam. Tarehe 28 mwezi wa 8 2025 aliondoka Dar es Salaam na kuelekea wilaya ya Makete kwa ajili ya kununua mazao, na alipofika huko tarehe 29 mwezi wa 8 2025 aliuawa na mtu ambaye anafahamika kwa jina la Alfani John Mbilinyi kwa kumpiga na kitu butu kwenye paji la uso kisha kuchimba shimo na kumfukia nyuma ya ghala lake la kuhifadhia mazao. Ndugu wa mfanyabiashara huyu walijaribu kufanya mawasiliano naye bila mafanikio. Walifunga safari mpaka Makete na kujaribu kumtafuta, hawakufanikiwa kumuona. Waliamua kufika katika kituo cha polisi Makete na kutoa taarifa ya kutoonekana kwa ndugu yao huyu. Jalada lilifunguliwa na uchunguzi ukaanza. Jeshi la polisi mkoa wa Njombe lilifanikiwa kukamata watu wawili ambao ni Alfani John Mbilinyi na Amasha Juma Mbwilo, dereva bodaboda. Baada ya mahojiano ya kina, Amasha Juma Mbwilo, dereva bodaboda, alieleza kuna siku alimbeba kwa pikipiki Alfani John Mbilinyi kumpeleka hadi Uyole mkoani Mbeya, ambako walikwenda kutupa simu ya Elia Juma Msabaha ambaye ni marehemu ili asikamatwe nao na kupoteza ushahidi. Baada ya jeshi la polisi kupata ushahidi huo wa awali, askari walimkamata Alfani John Mbilinyi na baada ya mahojiano alieleza ni kweli Elia Juma Msabaha alifika kwake kwa nia ya kununua mazao. Aliona akiwa na kiasi cha fedha shilingi 4,650,000, akaingiwa na tamaa, na kwa vile alikuwa anadaiwa benki, akaamua kumpiga na kitu butu usoni na kufariki dunia. Baada ya hatua hiyo, akachimba shimo nyuma la ghala lake na kumfukia. Baada ya maelezo hayo, alikwenda kuwaonesha askari eneo alipofukia mwili wa Elia Juma Msabaha. Pia aliwaeleza askari kuwa simu ya marehemu alikwenda kuitupa Uyole na anaweza kwenda kuionesha alipoitupa. Askari wakiwa na mtuhumiwa wilaya wakiwa wanaelekea Uyole wakiwa na gari walipata pancha. Wakati wanabadilisha tairi ndipo mtuhumiwa huyo alikurupuka na kuanza kukimbia. Askari walipiga risasi hewani kumtahadharisha, lakini alikaidi. Askari walimlenga miguuni, ndipo risasi ikampata karibu na kiuno na kudondoka chini. Walimchukua na kumkimbiza hospitalini na ikabainika kuwa amefariki dunia kutokana na kuvuja kwa damu nyingi. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linatoa onyo kwa baadhi ya wananchi wanaoongozwa na tamaa kujipatia fedha au mali kinyume na sheria za nchi kuacha, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwao na kwa wengine.